Leo tunakutana hapa ili tupande miti katika maadhimisho haya ya kuelekea siku ya kumbukizi ya kifo cha Baba wa Taifa miaka 22. Lakini katika kuelekea siku hiyo kuna tukio jingine tukaona ni muhimu na sisi tuliwekea alama. Makazi ya Baba wa Taifa haya yalianzishwa mwaka 1971 kuwa makazi rasmi ya Rais Baba wa Taifa. Lakini yana historia yake. Na kutokana na historia hiyo tukasema ngoja na sisi tufurahie, tu celebrate. Makazi haya ya Mwitongo ni makazi ya kale, tangu miaka 1800 yalikuwepo. Na Chifu Nyerere Burito, babake Mwalimu Nyerere, alipofariki mwaka 1942, makazi haya yalitelekezwa kwa sababu ya mila za Wazanaki kwamba akina mama wanarithiwa na watoto wanaondoka, wanaenda kuanzisha miji mingine. Kwa hiyo mtoto wake mkubwa Chifu Wanzagi yeye naye alihama akawa amekushaanzisha mji wake. Kwa hiyo akina mama wengine hapo waliondoka na watoto waliondoka. Kwa hiyo hii sehemu ikabaki kuwa mahame. Kwa Kizanaki ndio inaitwa Mwitongo Mahame. Kwa hiyo eneo hili lilibaki kuwa hame kuanzia mwaka 1942 hadi mwaka 1971. Sasa ilikuwaje Mwalimu alirudi hapa mwaka 71? Maana hata Mwalimu naye aliishi kule kwa kaka yake. Aliondoka naye hapa na mama yake na ndugu zake wote waliondoka. Kwa hiyo ikabaki tu hapa ni msitu, likabaki tu na kaburi la Chifu Nyerere Burito lilikuwepo hapa. Kwa hiyo hawajukuu hawa kina Madaraka na wenzake kina Makongoro walikuwa wanakuja tu kutembelea kaburi na kuondoka, lakini palikuwa ni msitu. Kisha kwamba Mwalimu alitaka kustaafu mwishoni mwa miaka ya 60. Lakini Mwalimu alipoeleza wenzake, mimi nataka kung'atuka mapema zaidi ili niache nchi iongozwe na vijana na nikiwa ninawaona. Wenzake ndani ya chama cha tano wakakubaliana, wakazungumza, wakasema sasa Mwalimu anataka kung'atuka, ataenda kuishi wapi? Butiama. Kwa sababu Butiama alikuwa na nyumba yenye vyumba viwili tu. Wakasema tumjengee Mwalimu nyumba. Mwalimu aliposikia wanataka kumjengea nyumba, akasema hapana, sitaki kujengewa nyumba. Ile nionayo inafanyaje? Inatosha. Akatoa hotuba moja akasema, wamekutana hawa, wakasema Mwalimu nyumba yake ile ni ndogo, kwani mimi nimekuwa tembo? Nadhani hotuba mnaikumbuka. Kwani mimi nimekuwa tembo? Watoto wangu wazuri wote wale nimewazaa kwenye ile nyumba. Nyinyi mnasemaje ile nyumba ni ndogo? Lakini baadaye viongozi wenzake wakamsihi, viongozi watano wakamsihi, na kwa busara za Mwalimu akakubali kwamba ajengewe makazi mapya. Kwa hiyo mwaka 1971 Mzee Rashid Mfaume Kawawa akiwa waziri mkuu wakati ule, akaja hapa Mwitongo akaweka jiwe la msingi la uanzishaji rasmi wa makazi ya Baba wa Taifa. Kwa sababu Mwalimu alijadiliana na ndugu zake wakamwambia, nenda ukajenge Mwitongo kwa sababu ile ni eneo letu. Kwa tunakuruhusu ukajenge. Kwa jiwe la msingi lilikuwa mwaka 1971. Sasa mwaka 1971 hadi leo mwaka 2021 ni miaka 50.